Unataka kuniambia mimi na wewe tumeshirikiana mwanamume mmoja?
Ndio.
Ina maana unataka kuniambia mimi na wewe tumechangia mwanamume mmoja?
Nyosha mkono wako.
Mimi.
Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Ita Sandege mara tatu.
Sandege. Sandege. Sandege.
Huyu ni nani? Tumekataa sio mchawi.
Mwanangu.
Hiki kichwa jamani, mbona kinanigonga namna hii? Ngoja niende nje kwanza huko, labda ndani joto. Jamani, hiki kichwa mbona kinanigonga hivi? Alafu kama machale yananicheza hapa, utakuwa kuna kitu nini?
Kwa nini mnauaua watu wasiokuwa na hatia?
Siamini macho yangu. Siamini macho yangu Kigobora. Mama mkubwa. Siamini macho yangu. Nimekukosea nini? Kukuamini kote mama mkubwa nilikokuamini. Leo unaniulia familia yangu. Umeniulia wanangu. Unaniulia mume wangu. Mama mkubwa.
Mwanangu. Sio mimi. Chama chetu ndo ameamua nao wanifanyie mimi.
Kwa hiyo chama chako kinakuamuru uwe familia yako, ndugu zako atakaye kuzika kesho kwa sababu ya faida yao na faida yako wewe.
Sitakaa nimwamini binadamu yoyote katika maisha yangu. Kumbe binadamu unampa kisogo alafu anakugeuka. Mama mkubwa, wewe kunifanyia mambo haya. Mama mkubwa, niache Kigobora, niache Kigobora, niache.
Sio.
Niache Kigobora. Ungeniacha.
Mama Kibwana, huu sio muda wa kupigana. Ungeniachia mimi ni utoe uchawi wake ulikopo ndani huko. Ningeifanya hii kazi mimi mwenyewe. Sasa twende tukamuokoe mtoto kwanza, kwa sababu hayuko kwenye hali ya kawaida.
Ungeniacha Kigobora.
Najua una hasira, lakini nilichokuwa nahitaji mimi uamini kwamba mamako mkubwa ni nyoka. Ni kondoo ambaye ni kondoo alijivisha ngozi ya chui. Kumbe ni mbaya sana, mkubwa sana kwako. Twende. Nifuate.
Hapa niende kwa Bimshamu. Lazima kutakuwa kuna kitu. Ngoja kwanza. Hapa niende kwa Bimshamu nikajue hiki kichwa sio cha kawaida. Hapa kama hakuna jambo lolote hapa sijui.
Kigobora, natoa shukurani kubwa sana baba juu yako, maana bila ya wewe nisingejua ubaya wa mama mkubwa.
Mama Kibwana, niko pamoja sana na wewe na wala usiwe na wasiwasi. Ulikuwa hujui litendalo, ulikuwa kwenye kiza kikubwa sana, ulifungwa kitambaa cheusi, ulikuwa unatembea kwenye kiza kikubwa sana, na ulikuwa unaishi na mtu anajifanya ni ndugu, kumbe ni adui mkubwa sana. Lakini leo hii umejua ukweli wake. Na kuhusu Sandege, hapo alipo sasa hivi hajitambui, japokuwa tumuokoa kwenye mazingira ya kichawi. Kwa hiyo anapaswa nimuombee dua, lakini nikishamaliza kumwombea dua, kesho alfajiri saa 12 uyaweke maji juani. Jua ni tiba kubwa sana, ila watu hawalitambui. Kwa hiyo utayaweka maji kwenye ndoo kuanzia saa 12 mpaka jioni, kipindi jua linaingia, na atakuwa mtoto kama watoto wengine.
Kigobora, natoa shukurani kubwa sana kwa ajili ya mwanangu.
Haina haja kupiga magoti. Haina haja kupiga magoti.
Mungu akubariki baba. Mungu akubariki.
Haina haja kupiga magoti. Haina haja kupiga magoti.
Asante Mungu, mwanangu nimemuona tena. Asante Mungu, nakushukuru baba msaada wako.
Wala usijali.
Sandege.
Mama, mama, hapa ni wapi? Hapa ni wapi mama?
Basi mwanangu.
Mama.
Asante Mungu, nimemwona mwanangu leo.
Mama.
Basi mwanangu, basi mwanangu, basi, basi mwanangu, basi. Basi mwanangu.
Mama, huyu ni nani?
Si umeniona mimi mamako? Si umeniona?
Ndio. Mama.
Basi mwanangu, basi mwanangu.
Endeleza
Mama.
fanya kile ambacho
Basi mwanangu, twende mwanangu, twende mwanangu. Twende baba.
Mama.
Twende mwanangu. Twende mwanangu. Mungu we.
Sasa mkuu, hii mguu unaouona huu, nilikuwa nakuja kwako. Nyumbani kwangu kumeshawaka moto. Sijui hata naishi vipi.
Moto ukakoka nani? Kulikoni tena?
Hivi ninavyokuambia, msukule wa ndege umeshachukuliwa. Msukule huo wa Sandege umeshachukuliwa. Na aliyeuchukua mama Kibwana. Kubwa zaidi, mkubwa wa safari hii Kigobora. Sasa mama Kibwana kama unavyomjua, familia yangu yote imeshanitenga. Wanakijiji watanijua vipi mimi? Nitaishi nao vipi? Kwa sababu mama Kibwana mdomo wake hagandishi.
Huyo Kigobora anataka kufa kifo gani? Jamani, bado anafuatilia kazi zangu. Kigobora huyu jamani. Ndio maana nimekaa nyumbani, kichwa kikawa kinanisumbua. Kumbe kuna kenge huyu naye anatuchanganya hapo.
Huyu Kigobora sasa dawa yake tutamuua hata kwa sumu. Kuna sumu tamtengenezea ya kalundende na kwenda kutengeneza sasa hivi kalundende yake lamba tu, hata kwenye kukoga kupitia maji tu. Jamani, Kigobora anatafuta nini mtoto wa watu? Mbona ananihangaisha? Kurudi kwake duniani basi kumekuwa usumbufu. Mimi nakwenda kumaliza kazi.
Yaani mkuu, safari hii kwenye uchawi tuache, tuchukue sumu kama panya, kwa sababu tumemwonea huruma, tumemrudisha duniani aje yale chakula yale mapumba yetu katumalizia, kila kitu kilichokuwa ndani kamaliza, shukurani hana. Leo hapa tumalize kazi, akifa damu zitoke puani, mdomoni, tumalize kazi.
Wewe nenda, mimi nakwenda kumalizia.
Lile rubashika limevimba vile kwa sababu lilikuwa linakula chakula cha mapumba na mbolea tulikuwa tunamwekea kama kuku wa broiler, bado hajitambui. Subiri nirudi. Fanya haraka mkuu. Ah, lile dude.
Huyo Kigobora alikosesha hata safari yangu kitu ya kwenda kufanya na kwenda kutengeneza kalundende sasa hivi. Huyo Kigobora jamani, wewe ngoja.
Mke wangu, ama kweli hujafa hujaumbika. Mimi nilikuwa ni mtu ninayepambania maisha yangu, lakini sasa napitia katika hali hii. Marafiki wengine kwa kweli si watu wazuri. Kwa hiyo mke wangu, hii ndio hali halisi. Najuta, ni afadhali ningebaki kwenye hali yangu ya kimaskini kuliko kuingia kwenye utajiri wenye mateso.
Kwa nini unaongea hivyo mume wangu? Kwani maradhi ulionayo yanahusiana na utajiri tulionao?
Sikiliza mke wangu, watu wengi wenye mali utajiri wao una siri kubwa sana. Hapo mimi nilipo ni kipofu kama unavyoniona. Lakini sasa mke wangu, nimekuchagua wewe ili uweze kulinda hizi mali. Na nikwambie kitu, hizi mali zote tulizokuwa nazo ni za kishirikina. Ndio hivyo mke wangu,
Kwa hiyo unataka kuniambia mali zote zimepatikana kwa njia ya ushirikina?
hizi mali zinamilikiwa na misukule pamoja na makafara, na ndiyo maana nimekuchagua wewe mke wangu. Mimi sioni, nimekuchagua wewe ili uweze kuzilinda hizi mali, ila iwe siri yako sana. Na ndio maana nimekuchagua mke wangu, linda hizi mali, kwa sababu mimi sioni na sijui kama uko vile vile mke wangu. Na wivu sana na wewe mke wangu, uko vile vile.
Sandra. Sandra vipi? Hebu tulia kwanza. Si nipo mimi, si bora ukaniuliza sasa.
Mama Kibwana, unawezaje kumshika mtu ambaye ameshakufa?
Huwezi kufurahi hata nimerudi na mwanangu. Usiogope Sandra. Si unaona niko naye. Hebu okota hiyo sufuria, maana naona wasiwasi sana. Hebu okota. Hiyo okota kwanza. Ndugu yangu, nisikilize sasa mimi. Nikwambie kitu kimoja. Mbaya hatoki mbali. Huwezi kuamini mama yangu mkubwa ni mchawi na ndio alioniharibia familia yangu. Mpaka sasa hivi sina amani.
Mama Kibwana, unakumbuka kuwa tulikueleza kuhusu mama yako mkubwa kama ni mchawi na hukutaka hata kutusikiliza. Tulihisi wewe na mama yako mkubwa au ni chama kimoja?
Sandra, unanikosea adabu. Maana yake mimi ni mchawi.
Hapana, sina maana hiyo. Ila
Ila nini? Ila nini? Tendo mwanangu.
Yaani wewe Amina, sasa hivi umeshaanza kuota mapembe. Unafanya unalolitaka. Yaani unakwenda unavyotaka na unarudi unavyotaka. Angalia mwezio Mwajuma alipokuwa na nguvu zake. Mimi na mzee Kasisi tulikuwa tunamtegemea sana katika mambo yetu. Lakini wewe umekuwa bure kabisa, tena ni mapumba.
Naomba msinichanganye na maswali ya kichawi. Kwanza hata huyo Kigobora kutoka huko kuja hapa kumtoa Sandege ni sawa tu.
Unasemaje wewe?
Kwanza wewe ndio chanzo cha mimi kuingia kwenye chama chenu cha kichawi. Na hata hii mimba wewe ndio chanzo. Maana siku ile ulivyonibeba ukanipeleka kwa mzee Kasisi ndio aliniingilia kimwili. Na ili kanithibitishia mwenyewe. Aliniambia kanichanganyia mavi ya fungo pamoja na ugoro na kuniingilia kimwili. Hivi nafikiria kwa mimi tu ilikuwa ni usiku mmoja. Vipi nyie ambao mnaendaga mnakesha huko mnalala huko huko? Amefanyia watu wangapi? Ni dhahiri kwamba mimi na wewe tunachangia bwana.
Unataka kuniambia mimi na wewe tumeshirikiana mwanamume mmoja?
Ndio.
Ina maana unataka kuniambia mimi na wewe tumechangia mwanamume mmoja? Angalia. Kuwa na heshima. Mimi ni nani kwako?
Kuna nini tena? Mbona mnapigana?
Ni huyu mpumbavu asiyokuwa na akili. Namuelekeza chamana ananijibu mavi.
Ana akili? Kafanya nini?
Huna habari sasa hivi kama msukule wa Sandege umechukuliwa?
Umechukuliwa? Nani alikuja kuchukua?
Na aliyeuchukua ni Mama Kibwana.
Mama Kibwana peke yake hawezi kuja kuchukua msukule wa Sandege.
Msukule Mama Kibwana asinge kuchukua, nguvu kaipata kwa Kigobora na ndio wamekuja wote.
Hivi Kigobora ndo nani? Nasikia watu wanamuongelea sana. Bibi, naomba unirudishie nguvu zangu. Nikamuoneshe Kigobora mimi ndo nani.
Ni kweli kabisa. Kuanzia sasa utarudishiwa nguvu zako. Wewe ndio tuliokuwa tunakutegemea mimi na mzee Kasisi. Kuliko yule hamna kitu.
Naomba unirudishie nguvu zangu.
Ili Kigobora anjue mimi ndo nani, namuweka akiwa amesimama.
Mjukuu wangu Mwajuma, punguza hasira. Hili swala tutalishughulikia na tutalimaliza.
Mimi siwezi kupunguza hasira kama hii kazi haijafanyika.
Na kuhakikishia nipo katika kiti hiki. Nitasimama na mzee Kasisi mpaka utarudishiwa nguvu zako. Siwezi kuendekeza upumbavu ule.
Kigobora, na akili mimi nilitumwa na mume wangu, lakini mume wangu sio akili zake, anatumwa na watu wabaya. Jinsi nilivyoishi hapa na wewe, ungekuwa ni mtu mbaya ungenizuru, lakini hujanizuru, tumeishi vizuri. Watu wanakuchukulia wewe kama ni mtu mbaya, lakini wewe ni mtu mzuri sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tu utusamee, binafsi unisamee kwa sababu mimi ndo niliopewa ujumbe kama kufikisha kwako.
Siku zote mti wenye matunda ndio upigwa mawe, na jiwe lenye dhahabu ndio linalopasuliwa. Mimi sishangai kuwa na maadui, kwa sababu hata mitume wetu wenyewe walikuwa na maadui, maswahaba zetu walikuwa na maadui, na waliishi katika ardhi hii ya Mwenyezi Mungu. Ije kuwa mimi binadamu wa kawaida ambaye nimezaliwa na baba na mama, maadui acha waongezeke kwangu, wala sijali. Ila kwa nini umtafute mtu asiyokuwa na sababu? Katika kumbukumbu yangu mume wako sijawahi kugombana naye hata siku moja. Sasa kama kuna kosa ambalo niliwahi kufanyia ambalo labda kwa bahati mbaya mimi nilikuwa sifahamu, kwa nini asije kwangu akaongea na mimi nikajua tatizo nini? Leo hii anakutuma uje kwangu uniletee uchawi wa kuja kunizuru mimi. Sasa mwambie mume wako anaingia sehemu mbaya yenye kiza kizito ambacho hakina mbala mwezi wala jua.
Sawa, kwanza mimi nitangulize nashukuru. Nashukuru sana jinsi nilivyoishi na wewe hapa. Asante. Pia mume wangu mimi nitaongea naye, nikiona bado tu aelewi nitajua jinsi ya kufanya.
Sawa, mimi nimekuruhusu.
Sawa Kigobora, mimi nashukuru sana kwa uaminifu wako, pia umenilea kama mdogo wako. Mungu azidi kukubariki.
Bi Mwashamu, hapa nilipo akili yangu imeparalyze kama injini imenoki. Kiufupi gari haliwezi kwenda. Toka nilivyoambia kuhusu swala la mke wangu, mmeonekana kuwa wakaidi sana na sioni msaada wowote juu yenu. Sasa naomba nikuulize kitu Bi Mwashamu. Mlikuja upande wangu ili niweze kuwapa msaada. Sasa nataka niwaulize, mlikuja kuharibu ndoa yangu au? Na kwa hili Mwashamu, siwezi kukubali. Kama vita ni vita, vita lazima ianze vita baina yangu nyie pamoja na mimi.
Wewe mganga kipua, naona unanichanganya sana akili yangu.
Wewe hujui kama tumepata hasara kuhusu mizukule yetu? Ila wewe umeona la muhimu ni la mke wako. Wewe hujui mwanamke unaweza kumpata mwanamke mwingine. Sisi tutampata wapi Kigobora?
Jambo lenu nyie mnaliona lina faida, kwangu mimi halina maana, si ndio? Yaani mnaniambia habari za mizukule, baadaye mimi naletea habari za mke wangu, nyie mnakuja kuniambia habari za mzukule. Ina maana mizukule na thamani sana kuliko mke wangu. Washamu, kwa hili sikubali. Kwa hili sitakubali. Tutapigana vita wenyewe kwa wenyewe mpaka mke wangu apatikane.
Sasa ninachokwambia, mimi sitaamua chochote. Kama unataka nenda kwa mzee Kasisi, yeye ndo anajua ufanye nini.
Mguu wangu unapotoa hapa na kwenda moja kwa moja kwa mzee Kasisi. Sasa basi, endapo mzee Kasisi hajanipa majibu ya kutosheleza, tutajua mbivu pamoja na mbichi baina yangu mimi pamoja na nyie.
Yaani halafu huyu baba anajiamini. Vile unavyomwambia kipua kipua kipua, anajua mambo yote kayamaliza. Hajui kama sisi ndio nani katika kijiji hiki. Kumbe huyu anajua kuruka bila mbawa eh. Sasa kwetu kafika, ndio atajua wanayeruka bila mbawa. Ah, kashapita, mwache.
Mr. Pablo,
Na mke wangu.
nataka unijibu maswali yangu haya mawili. Najua unanisikia ila uoni. Sasa basi, naomba unijibu maswali yangu. Swali la kwanza kuhusu mimi hali yangu hii niliyokuwa nayo, na la pili, nahitaji kujua mwanangu atapona kwenye ile hali yake ya uzezeta au ataendelea kuwa hivyo hivyo. Sasa basi, yani usiponijibu hayo maswali yangu, humu ndani hakutakuwa na amani.
Naelewa mke wangu ulichozungumza, ila chanzo cha utajiri huu na wewe pia umehusika. Tuna agano mimi na wewe, agano lenyewe ni la damu. Tumetumia damu ya ezi na mikataba yenyewe ni ya kichawi, na mkataba wenyewe mke wangu umefanyika kuvalishana pete. Mimi na wewe tumevalishana kichawi. Kwa hiyo ni jambo ambalo haliwezi kuepukika na huwezi kuondoka huko, mke wangu. Na kuhusu swala la mtoto wetu kupona ni Haitawezekana, kwa sababu tutakuwa na umaskini mkubwa sana endapo kama mtoto wetu atapona. Kwa hili hapana, mke wangu utanisamehe.
Kirahisi rahisi tu, si ndio? Yaani kirahisi rahisi, naomba unisamehe. Hivi unajua mimi napitia changamoto kiasi gani? Eh? Unafahamu mimi napitia changamoto kiasi gani? Yaani mpaka leo hivi tunavyoongea mimi na wewe navaa tu pedi. Nitaacha lini hii hali? Itaisha lini? Yaani wewe unachukulia simple, si ndio? Kwa sababu wewe hii hali haikukuti wewe. Yaani nakuchukia wewe mwanaume. Nakuchukia, yaani najuta hata kuolewa na wewe. Sasa maamuzi niliochukua lazima nikuue kwa mikono yangu miwili.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, unasikia? Nimefanya hivi kwa sababu kuondokana na umaskini. Nani anapenda kuishi katika hali ya umaskini? Mke wangu nakupenda sana.
Wengi wakiwaua ndugu zao ili wapate mali zao, hawajui mbele yao itakuwaje. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui watarudi kwako. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui kesho yao watakuja kwako. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri. Msukule wanaofanya misukule, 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 wanaofanya misukule, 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 wanaofanya misukule, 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 wanaofanya misukule.